Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Si unalijua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua ku move on. Lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitoweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni, nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, yani nimewasaliti. Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu kwa naikimbilia ndoto yangu, hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo na kukutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo, mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninavyojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aninua, inuka na kimbia tena. Si kama umeelewa? So baada ya kuwa nachukua 60%, baada ya wao kuwa wanachukua 60%, mimi nachukua 40%. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu, acha niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi nenda kajitegemee, sisi tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Akina Drake, akina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile 40% yangu kwenye 100% ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwa na endorsement, kuwa na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua 40%, wao wanachukua 60%. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Si umeelewa? Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuninua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda sio Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu.